Safari yenye matumaini, safari yenye matumaini. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, wapata watu milioni 2 na kidogo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba walitoka wakiwa na mateka baada ya kukaa utumwani kwa muda wa miaka 400. Ndipo Mungu aliposikia mateso, aliposikia shida yao, aliingilia kati ili aweze kuwakomboa wana wa Israeli. Safari yenye matumaini. Ningekuwa na mbawa ningeruka, ningeruka, ningekuwa na mbawa ningeruka luka, ningeruka, ningekuwa na mbawa, ningekuwa na mbawa ningeruka, ningekuwa na mbawa ningeruka. Safari ambayo ina matumaini, japo njia imesonga, ina vikwazo vingi, ipo siku moja tutafika salama. Wana wa Israeli walipitia shida nyingi katika jangwa, miaka 40 ya mateso na shida mbalimbali, miaka 40 ya kukatishwa tamaa, miaka 40 ya kurudi nyuma, lakini wale ambao walikuwa wamevumilia waliweza kufika ng'ambo, waliweza kufika ng'ambo. Ndugu yangu mpendwa, safari yenye matumaini, japo kuna vikwazo vingi, songa mbele, ushindi upo mbele yetu. Yupo yeye ambaye alishinda, Simba wa Yuda atatupatia ushindi katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, kanisa linasafiri katika nyakati mbalimbali, nyakati za kukatishwa tamaa, nyakati za dhiki, nyakati za shida, nyakati za raha, nyakati za starehe kubwa. Lakini pamoja na yote haya, siku moja litaingia katika nchi ya ahadi. Safari yenye matumaini, safari ya ushindi. Ng'ambo, ushindi unaonekana. Yesu yuko mbele yetu, kwa hakika atatupatia ushindi. Ndugu yangu mpendwa, tumesafiri katika ulimwengu kwa muda mrefu, dhoruba zimekuwa ni nyingi, shida zimekuwa ni nyingi, magonjwa, kukatishwa tamaa, lakini ni safari yenye matumaini makubwa. Siku moja tutapata ushindi. Ahadi ipo mbele yetu, ahadi kubwa ya kuweza kutupatia ushindi katika maisha yetu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 21, 20 anasema kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami kama vile mimi nilivyoshinda nikapata nafasi ya kuketi pamoja na Baba. Ndugu yangu mpendwa, katika safari hii yenye matumaini, ushindi upo ikiwa tutamtegemea Bwana. Ushindi upo. Bwana amefanya kila jitihada ili tuweze kupata ushindi katika maisha yetu. Hii ni safari njema yenye matumaini makubwa katika maisha yetu. Hebu tumtazame mwana kondoo wa Mungu ambaye alipata ushindi kwa ajili yetu. Ushindi huo ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ni safari yenye matumaini. Wana wa Israeli hatimaye walifanikiwa kufika nchi ya ahadi. Wengi walikata tamaa, wengi waliumizwa, wengine walishindwa kufika, lakini wale ambao walisonga mbele, walitazama mbele kwa imani, walipata ushindi. Kulikuwa kuna wakati ambapo msukosuko ulikuwa ni mkubwa walipokwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Yoshua na Kalebu walileta habari njema ya kwamba twendeni tukapate ushindi, Bwana yuko pamoja nasi. Lakini wapelelezi wengine 10 walileta habari za kukatisha tamaa ya kwamba ile nchi ina majitu makubwa yenye nguvu nyingi, kwa hivyo hatuwezi kupata ushindi. Ndugu yangu mpendwa, safari yenye matumaini makubwa, Bwana ameahidi kutupatia ushindi mkubwa ikiwa tutamtegemea yeye. Ipo siku moja tutapata ushindi. Ipo siku moja tutakaa pamoja na Bwana milele. Vumilia rafiki, safari japo inaonekana imesonga sana, Njia wakati fulani inaweza ikawa ni nyembamba sana, ushindi upo kwa ajili yetu. Tunaweza tukapita katika msongo na kukatishwa tamaa na nyakati ngumu sana. Bwana ameahidi atatupatia ushindi, atatubeba katika mbawa zake na hatimaye kupata ushindi mkubwa katika maisha yetu. Songa mbele kwa imani, mtegemee Bwana, yeye atatupatia ushindi, kwa sababu ni Simba wa Yuda ambaye alipata ushindi kwa ajili yetu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Safari yenye matumaini makubwa. Ningekuwa na mbawa ningeruka, ningeruka, ningekuwa na mbawa ningeruka mimi, ningeruka, ningekuwa na mbawa, ningekuwa na mbawa, ningeruka, ningekuwa na mbawa, ningeruka. Ipo siku moja tutaruka, tutapaa mawinguni kwenda kumlaki mfalme wa wafalme. Vumilia upate ushindi katika safari kubwa yenye matumaini makubwa katika maisha yetu. Bwana akubariki unapotafakari neno hili. Bwana akutie nguvu, usikate tamaa, songa mbele, hatimaye utapata ushindi. Mungu akubariki sana rafiki yangu mpendwa. Amen, amen. Mungu.